Ladies and gentlemen, actually my name is Chensky Vuruge and of course today I came across Kaluta Zezeta. Kaluta ni mchekeshaji fulani hivi kabisa ambaye ni wa kitofauti sana na uwaga anaongea pia kwa Kiingereza. Kaluta Zezeta, how are you?
Yes, baby, thank you.
How are you doing so far?
I'm just for this one because you know that because and Samsung about you and you and me together.
Okay, today I just want to ask you some questions about your career, about your job. Actually, where have you been?
Ona. Sibadilishe lugha. Mimi kwa hiyo today nini? Ona nani anajua Kiingereza?
Si waga unaongea Kiingereza ndugu yangu?
Tuongee Kiswahili, achana na hivyo vitu. Ona. Achana na hivyo.
Ah, ndugu yangu.
Ona, tusiharibiane siku, achana na hivyo.
Aha.
Tuongee
Sasa bana, kwa watu ambao pengine watakuwa waelewi lugha ya Kiingereza, lakini pia Kaluta ni mwalimu huyu, waga anaongea Kiingereza. Leo nimekutana naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na kitu ambacho kipo, lakini pia nakumbuka utakuwa unakumbuka pia au una kumbukumbu kuhusiana na kitu ambacho Kaluta amekuwa amekifanya kwa siku za nyuma hapa. Kwanza natamani tuanzie kwenye shughuli yako ambayo labda ulikuwa unaizungumzia ndugu yangu. Kuna kipindi fulani hivi uliwahi kuongea na watu wa Vodacom. Tuzungumzie hilo swala, labda limekaaje, imepangwa au imekuja kama surprise tu na ulikuwa kwenye mood au ilikuwa ni reality?
ya ile pale ilikuwa ni reality kwa sababu unajua hata watu wa Voda nao pia wamekaa maofisini kule wanasubiri ripoti zao. Kwa hiyo wanaandika zile changamoto za wateja ambazo wanazipitia. Kwa hiyo ikabidi mimi nijaribu kuwasaidia. Mimi nilifanya kwa mapenzi tu. Ya, nikaamua kuwasaidia kwa sababu kuna kipindi fulani niliwahi kupita sehemu nikakuta kuna wazee walikuwa na discuss kulingana na ule mama ambaye ukipiga simu muda wote kama mtu hayupo hewani anakwambia namba unayopiga haipatikani. Kwa hiyo wakawa na discuss kuhusu hilo swala. Kwa hiyo nikajua kwamba kuna wazee fulani ambao yani wenyewe hawaelewi kama kile kitu kipo automatically kimerekodiwa mle ndani kwenye simu. Kwa hiyo ikabidi mimi nifanye hivyo ili kuweza kuwasaidia baadhi ya watu ambao wana uelewa mdogo kulingana na swala la mitandao. Yeah.
Kwa ulikuwa unamsaidia mzee mwenyewe, ulikuwa unasaidia kampuni?
Yaani message ambayo mimi nilitoa mle, nilitaka tu nioneshe watu wote ambao bado wana zile itilafu. Wana yale mawazo finyo, mawazo potofu mimi nayaita hivyo, yale ya kushindwa kuelewa kwamba hivyo vitu vinakuwaga vimerekodiwa. Kwa hiyo niliwasaidia kiasi fulani na nikasaidia pia hata watu wa Vodacom kuwa promotia hicho kitu.
Lakini pia mara baada ya kufanya hiyo shughuli, labda ni kipi ambacho unaweza ukawa kama umekutana nacho kama changamoto hivi?
Ya kiukweli watu walishindwa kuelewa kwamba mimi nilikuwa natoa tu message yangu. Kwa watu walichukulia labda sometime nilikuwa nafanya kwa sababu ya kuwakomoa. Hiyo ndio kidogo niliona utofauti, lakini mimi nilifanya kwa mapenzi yangu tu kuweza kuwasaidia watu waelewe.
Lakini pia mle ndani mnasikika sauti mbili ambayo ni ya Kaluta Zezeta, lakini pia ni kama ya Dingo hivi, kama mimi ndo nitakuwa sikusikia vizuri. Hii ndo hivyo au?
Hapana, mle hamna sauti ya Dingo, lakini ipo sauti ya jamaa mmoja wanamuita Rafa. Anaitwa Rafael. Kwa yule ndio tulishirikiana naye kuweza kufikisha ule ujumbe. Yeah.
Oh, kwa mmekaa na Rafa mkaplan kwamba inatakiwa tufanye kitu kama na hichi au na mmepiga simu labda kwenye mazingira gani, labda mmeenda sehemu labda mkatulia na mmefanya vipi labda kwenye kurekodi ile show?
Ya sisi tulipiga simu, ilikuwa nyumbani kwangu. Ilikuwa ni after kutumia chakula, nikamwambia jamaa, nikamwambia mimi nina idea kwa sababu nikamueleza kama nilivyokueleza wewe, kwa sababu yale mazingira ya wale wazee. Nikasema tufanye kitu. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya kile pale kwa kutegemea kwamba labda sisi ndo tutakiposti, lakini bahati mbaya ama nzuri niseme watu wa Vodacom wenyewe ndo waliposti Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona hata wasanii wengine wakina Kitale, wakina sijui Mwijaku, Baba Levo nao wakachukua wakaanza kuposti hicho kitu. Kwa hiyo ndo ikaenda hivyo, ikawa imeenda viral sana.
Kwa Vodacom imeposti kwenye page yao official.
Yeah. Ndio.
Walikuja kugundua kwamba ilikuwa ni comedy au
Kwa kweli siwezi kujua, lakini ninachokifahamu mimi kwamba walijua labda ni changamoto za wateja. Lakini kiukweli ilikuwa sio changamoto, ilikuwa ni challenge ambayo tulikuwa tunaifanya kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu fulani.
na labda kwenye kuposti labda wameposti kwa namna gani au kwa staili gani, labda ya kucheka au ya kutaka kuonesha watu kwamba tu kuna sehemu fulani hivi ambapo kunakuwa na changamoto kama na hiyo.
Kiukweli emoji ambazo zilitumika pale zilikuwa emoji za kicheko kuashiria kwamba kuna watu sio waelewa kabisa. Zilikuwa emoji za kicheko, yani kiasi kwamba na wenyewe walifurahi kwamba wamepata changamoto katika changamoto ambazo wanakutana nazo kila mwisho wa mwezi. Yani ile pale ilikuwa ni babu kubwa yani. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chensky Vuruge ndio mimi, lakini pia nipo na Kaluta Zezeta. Mpaka sasa labda utakuwa umeshawahi kupigiwa simu na Vodacom au na mtu yoyote labda kuhusiana na shughuli ambayo pengine utakuwa uliwahi kuifanya. Haijalishi, inaweza ikawa ya kukupongeza au angalau ya kukuonya au
Amna, sijapata onyo yoyote kwa sababu wakisema kwamba wanipe onyo watakuwa wamekosea, kwa sababu mi pia nimewasaidia kwa kufanya hicho kitu. Nimewasaidia na kwa kuonyesha kwamba niliwasaidia mpaka wenyewe walifikia kuposti. Yaani hicho kitu kweli kilikuwa kiko vizuri. Wamewaelewesha watu. Kwa hiyo sijapata onyo yoyote wala sijapigiwa simu na mtu yoyote wala sijatafutwa na mtu yoyote. Yeah.
Lakini pia tukiachia mbali kutafutwa kwa namna fulani hivi ambayo labda tunaweza tukaizungumzia kwamba ni kwa ubaya, kutafutwa sasa kwa mazuri, labda kwa mtu anatamani labda kufanya kazi na Kaluta mara baada ya kusikiliza ile voice, ni kama wangapi hivi wamekucheka?
Kiukweli mimi kila wakati waga napigiwa simu, kila wakati waga napigiwa simu niingie kazini na watu, lakini unakuta kitu ambacho waga nakikataa, siwezi kuingia kazini mimi mwenyewe na wakati mimi nina mkataba na mtu. Kwa hiyo lazima wafanye mahojiano kwanza, mazungumzo na management yangu, baadaye ndo niingie kazini. Kwa hiyo unakuta ananipigia mimi, anadai oh, nataka tumalizane na wewe, nikimwambia kuna management anakula kona, anaingia mitini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo waga vinawakosti sana wanaotaka kufanya collab ama kufanya kazi na mimi.
Yes, Kaluta Zezeta amekuwa ni mchekeshaji fulani hivi kabisa ambaye amekuwa ni kitofauti sana kwenye kubadili mazingira. Ukizingatia sasa hivi mionekano yako ni kama inakuwa ni ya leo kukicha hivi, kesho ni hivi. Hii labda inakuwa inatokana na nini labda kiuhalisia? Unakuwa na saloni yako au
Kiukweli mimi ni mwana maigizo. Kwa hiyo kama mimi mwana maigizo inatakiwa kuwa nabadilisha mtindo wa muonekano wangu kila kukicha. Kila kukicha nabadilisha mtindo wa muonekano wangu. Lakini pia sibadilishagi kwa sababu ya kubadilisha tu. Hapana. Nabadilishaga pia kikazi. Kwa hiyo kama unavyoniona katika huu mtazamo, nipo kazini. Nipo kazini na very soon kitu kitaanguka. Tumeshirikiana na ndugu yangu Jackson wa Kizazi Kipya. Kwa hiyo bado tunazidi kupambana.
siti kupambana? Lakini pia wewe uwaga ni mtu ambaye labda unakuwa unapenda vitu gani kwanza kwenye sanaa labda? Au tukiachia mbali sanaa labda michezo tu kawaida. Wewe uwaga ni mwanasoka au
Yaani kindakindaki mwanangu, nisikufiche, mi waga ni shabiki wa Yanga dam dam. Dam dam kabisa, mtoto wa Jangwani kabisa. Yeah.
kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa umekionaga cha kitofauti tofauti labda na Simba na Yanga au kwenye kwenda kwa Simba?
Amna, ni mchezo. Mchezo ya, mchezo.
Kwa Yanga inakuwa ipo vipi kimchezo?
Ame kidogo nikwambie kwa sababu gani mimi naipenda sana Yanga ni kwa sababu mchezo wake uko juu sana. Mchezo wake uko juu na mfumo wake wa uchezaji, yani kikweli wapo juu tu. Kwa hapa Tanzania kiukweli Yanga ipo juu sana. Ipo juu sana. Alafu vile vile mimi ni mpinzani wa Simba.
Kwa maana kwamba Kaluta
Ukimwona Jackson wa Kizazi Kipya ujue ni mwana Simba yule. Kwa hiyo hapo tunashindanaga kati ya Yanga na Simba, kati ya Yanga na Simba na ndio tunabebana huku huku hata nyumbani. Inakuwa ipo hivyo.
saba, na pengine mtu anaweza kajitokeza kwa muda huu kama surprise tu na kutamani labda Kaluta Zezeta tutajia angalau wachezaji watano tu wa Yanga, angalau kama ni shabiki kabisa kindakindaki.
Nitamuuliza kwanza na shilingi ngapi, kwa sababu hivi pumzi ninayopoteza hata maziwa yenyewe sijapata. Kwa hiyo mimi siwezi nikaja nikataja wachezaji wa Yanga na yeye hajaleta hela. Kwa hiyo kama wewe unataka nikutajie, leta hela.
Mimi nakupa buku nitajie wachezaji wa sita wa Yanga.
Si unipe?
Tuanze sasa.
Nipe sasa.
Kwanza goalkeeper.
Wewe nipe kwanza. Wewe nipe kwanza.
Basi mimi nakupa buku ndugu yangu, ukimaliza hapa nakupa.
Basi wewe ni ya mchongo, sio hivyo. Haya, tuachane na watu ingie kwenye mambo yetu.
Ah, ndugu yangu kwenye kupenda timu sasa angalau wachezaji wawili wa kuaminisha watu ambao pengine wanaweza wakatamani kuja Yanga.
Yaani wewe unipatie hela, mimi nitawataja. Hata wote nitawataja.
Sawa, ongea basi chochote kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa wanatutazama, mashabiki zako, kitu kama na hicho kwenye kuwaelekeza kuhusiana na shughuli zako.
Kiukweli mimi labda tu niwaambie mafanzi wangu, niambie mashabiki, niambie watazamaji wa TV gani?
Ga Power TV.
Ya Power TV, niwaambie kwamba nina vitu vingi. Kwa sasa hivi kuna movie ambayo ipo trending inaitwa Mzee Kapalata. Kwa hiyo hicho kitu uende wakakitazame, na vile vile wasubirie kuna kitu ambacho tunakifanya na Jackson wa Kizazi Kipya kinakuja very soon, watakipokea. Kinaitwa Rima, bado hatujakiweka sawa lakini kinakuja. Kuna kingine kinaitwa Msukule, ni title tu zimebadilika, lakini kuna kingine kinaitwa Msukule kipo njiani kinakuja.
Skule ya Founder TZ.
Hamna.
Na Y Prince.
Hamna, ile ni movie alafu ule pale ni muziki. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge behind the camera yupo HBOG. Kaluta Zezeta ndo mtu ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu. Nafikiri umesikia mambo mengi sana kuhusiana na shughuli ambazo anakuwa anazifanya za Vodacom, lakini pia kuhusiana na uigizaji wake na ushabiki wake wa Yanga. Ndugu yangu, labda waambie watu wa Yanga kitu chochote sasa kwa kumaliza.
Watu wa Yanga mimi naweza nikawaambia hivi, mwaka huu ama msimu huu nina imani kwamba watu wa Simba hawataingiaga tena uwanjani, kwa sababu kichapo watakachokuwa wanakipata wakikutana na sisi watu wa Yanga, yani watakuwa yani sijui watakimbilia wapi. Kichapo ni kikali sana. Hivi tena Simba haitafungaga Yanga hata goli hili, hata goli moja.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.